HIV nchini sasa ni asilimia 3.2, huku wanawake, vijana na watoto wakigharamikia visa vingi vya maambukizi haya. Ila hofu imeibuka kutokana na idadi kubwa ya wanaume wanaofariki kutokana na visa vya HIV. Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Mwaka huu wa 2026, taifa la Kenya tayari limenakili visa 13,936 vya HIV. Kati ya visa hivi, waliozidi umri wa miaka 15 wamegharamikia visa 10,540, huku watoto 3,396 walio chini ya miaka 14 wakiambukizwa virusi hivyo. Wanawake wanaongoza kwa maambukizi ikilinganishwa na wanaume.
Whereas 65% of the people who are living with HIV today are women, the death rates between women and men are almost 50-50. That means we are losing more men. We are not keeping them surviving for long. They are dropping off treatment, and thus they are dying more than women.
Last night I was not watching football. I was watching The Polygamist. And why I mentioned The Polygamist, for the last few days I've watched movies. This is the only movie I've seen with a lesson on HIV.
Mwaka 2025, asilimia 61 ya maambukizi ya HIV yalidhihirika katika kaunti 10 zikiwemo kaunti za Nairobi, Homa Bay, Kisumu, Siaya na Migori mtawalia.
The Kenya is in the driving seat of making sure that people who are on treatment remain on treatment, people who are negative are tested and put on prevention measures, including the newly launched Lenacapavir.
Japokuwa maambukizi ya HIV kwa vijana kati ya miaka 15 na 24 yamepungua kutoka visa 11,229 mwaka 2021 mpaka visa 4,322 mwaka 2026, ila watoto waliobalehe na vijana wanagharamikia asilimia 55 ya maambukizi mapya ya HIV nchini.
62% occurred among young people and young, young adults aged between 15 and 39. 62%. So we know which cohort we should be speaking to.
Maambukizi ya mama kwa mtoto yamepungua kutoka asilimia 9.3 mwaka 2024 mpaka asilimia 8 mwaka wa 2026.
We are having 24% of the new infections which occurred in the year 2025 being attributed to mother to child transmission, vertical transmission of the virus.
Kaunti ya Kisumu imenakili upungufu katika maambukizi ya HIV kutoka asilimia 23 mwaka 2019 mpaka asilimia 11 mwaka 2025. Kaunti za Nyeri na Murang'a zina asilimia 1.5 ya maambukizi, huku kaunti ya Nyeri ikinakili asilimia 2.4.
We want to urge our counties, and I've seen the DGs who are here, that let's ensure that the budgets for health in the counties are ring-fenced.
Washikadau wa afya wametoa wito kwa uwekezaji katika juhudi za kudhibiti maambukizi ya HIV wakati ambapo kuna upungufu katika ufadhili kutoka mashirika ya kimataifa.
The days of huge development assistance for health resources are gone. They are no longer going to come. So we, as African countries, have to now take full responsibility for our own health responses.
Takwimu hizi ziliwekwa bayana katika hafla ya uzinduzi wa mpango wa kudhibiti maambukizi ya HIV katika gatuzi 47 nchini. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.